Ya mwisho, Yeremia akiwa katika hali ya kufa, amenasa, anaona kama hakuna msaada, anaona ni nani anaweza kuja kunisaidia. Sikiliza mtu wa Mungu, yamkini upo kwenye taabu saa hii, uko kwenye shida saa hii, hauelewi ni nani atakuja kukusaidia, lakini nataka nikwambia kwamba Bwana amenituma, amesema nije nikuokoe, na leo ninakuokoa. Uliko nasa sio kwa kwako hapo, hapo ulipo nasa sio kwa kwako. Kwenye hiyo taabu ni shimo, hiyo taabu unapitia ni shimo, kile uliko nasa sio kwa kwako hapo. Leo ninakuchomoa kwa jina la Yesu aliye hai. Sijui shimo lililokushikilia ni lipi, sijui umenasa kwenye shimo gani. Yamkini umenasa kwenye shimo la magonjwa. Magonjwa kwako hayaishi, ni shimo hilo limekushikilia. Ninasema leo ninakuchomoa huko kwa jina la Yesu aliye hai. Yamkini umekaa kwenye shimo la kukataliwa, kila unakwenda unakataliwa, watu wanakutenga, hilo ni shimo limekushikilia. Ninasema leo unachomoka huko kwa jina la Yesu aliye hai. Ay. Ninarudia tena, ninasema ya kwamba lakini shimo lako ni umasikini. Umeteseka na umasikini kwa miaka mingi, hilo ni shimo limekushikilia. Leo ninakuchomoa, leo ninakuchomoa jina la Yesu aliye hai. Kwenye hilo shimo unachomoka kwa jina la Yesu aliye hai. Ninasema hivi, jiandae leo watoto wako kuchomolewa. Ninawachomoa kwenye hilo shimo. Ninasema tena, kila shimo.